Tunaomba ukatusamehe, Roho wako Mtakatifu akapate kuwa mwalimu wetu, ili haya tunayoenda kufanya yawe kwa ajili ya ustawi wa maisha yetu, utakatifu wa maisha yetu, familia zetu na kanisa lako. Zaidi tunaomba mwongozo wako ili tunachokifanya kiwe ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba mama yetu Bikira Maria, wewe uliye mama yetu na mama wa kanisa, uendelee kuwa pamoja nasi kama ulivyokuwa pamoja na kanisa la kwanza, kanisa la mitume. Tunaomba yale tunayofundishana mahali hapa, kukumbushana mahali hapa, yakatufae zaidi kwa ajili yetu wenyewe na familia zetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Atulinde na kutubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tradition mbili. Kuna kundi la kwanza, Mungu anaumba kwa kusema, na ikawa, na iwe bahari ikawa bahari, iwe mchana ukawa mchana, uwe usiku uwe usiku ukawa usiku, na liwe jambo hili liwe jambo hili, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Na mara kwa sura na mfano wake akamuumba mwanaume na mwanamke. Sasa hiyo ni tradition ya kwanza. Tradition ya pili, maana ni watu wawili tofauti au makabila mawili tofauti. Tradition ya pili ndio hiyo kwamba Mungu kama mwanadamu, kama mfanyakazi yuko shambani, akachukua udongo kama mhunzi, akachukua udongo akafinyanga, kile kilichotokea akapulizia pumzi yake, akawa kiumbe hai. Kwa hiyo sio ni tamaduni mbili tofauti. Mmenielewa mahali hapo kwenye maandiko? Lakini anapokuja kumuumba mwanamke alimletea kuanzia aya ya 18, anasema na tumfanyizie msaidizi, si vyema huyu mtu akae peke yake, mwanaume akae peke yake, tumfanye msaidizi wa kufanana naye. Akamletea Adamu usingizi, akatoa ubavu. Mara usingizi ulipotoka Adamu akakuta wa kufanana naye. Adamu sasa ametoka kwenye ule usingizi, anasema mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Katika hali ambayo ni ya kawaida, manake huyu mwanamke ni nyama kutoka kwenye ile nyama iliyokuwa udongo. Mwanzoni ilikuwa ni udongo, mwanzoni ilikuwa ni nini? Lakini anapokuja kumuumba huyu mwingine, hachukui udongo tena, afinyange udongo. Tradition yao walivyoelezea, manake amechukua nyama, manake amechukua kitu cha thamani zaidi pengine kuliko kile cha mwanzo. Sijui kama mmenielewa mahali hapo wa mama. Ndiyo maana mwanamke ni kweli ana kaudhaifu kake. Kaudhaifu ka mwanamke kako wapi? Manguvu yale physical, yale manguvu ya kawaida yale, lakini yuko powerful zaidi kuliko mwanaume, kwa sababu mwanamke ilikuwa ni ile nyama. Ndani ya ile nyama, manake kile kitu cha thamani kiko ndani mwake. Uwezo katika ulimwengu wa roho mwanamke anao zaidi kuliko mwanaume. Mwanaume anafikiria matofali matofali yake, kwa maana amejengwa kutoka na matofali, manyumba manyumba, magari magari, vitu viko kwa mwanaume, maanake ameumbwa na vitu. Lakini mwanamke hafikirii mambo ya vitu vitu zaidi, anafikiria habari za mambo makubwa. Sijui kama mnanielewa. Ulimwengu ulivyo, ulimwengu jinsi ulivyo, unajengwa na mwanamke karibia 100%. Ulimwengu wa kawaida na hata ulimwengu wa roho unajengwa na mwanamke karibia 100%. Utasema Father, kwa nini? Alafu tutakuja, mimi nataka nikupe ile thamani yako mwanamke kwanza kabla hatujaenda kwenye hayo, ili wewe ulivyo wa thamani, kwamba Mungu alichukua Udongo akatengeneza huyu mwanaume wa udongo, mwanadamu wa udongo. Baadaye akachukua nyama yake na mfupa wake akamtengeneza huyu, lakini ni kama alimuua kabisa, ndio ukatoka wewe, ndio akatoka mwanamke. Ile nusu kaputi aliyopigwa, maanake alimletea usingizi mzito, na nusu kaputi ni kwamba inamuua mtu, ndio anakuja kiumbe, ndio baadaye anakuja kuzinduka. Huyu mwanamke sasa ametoka kwenye nyama ya Adamu, ametoka kwenye mfupa wa Adamu. Haishii mahali hapo. Mungu alipowaumba kwenye tradition ya kwanza, akamuumba kwa sura na